Wabunge wa Ugiriki hivi leo wanapiga kura kuhusu swala lenye utata uliochukua zaidi ya miaka 27 kuhusu jina la eneo jirani la Macedonia. Usiku wa kuamkia leo, polisi wametumia gesi ya kutoa machozi kutawanya watu waliokusanyika nje ya bunge kupinga makubaliano ambayo yananuia kubadili jina Macedonia kuwa Jamhuri ya North Macedonia. Wanaopinga wanaamini kuwa jina Macedonia linahusishwa pekee na tamaduni za Kigiriki na wala sio taifa la eneo lililojulikana kama Yugoslavia. Waandamanaji wamepanga kuendelea na maandamano kabla ya kura hiyo kupigwa hivi leo. Kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis mapema leo nchini Panama amewaambia baadhi ya vijana wa Katoliki kuwa kufanya misa yenye maana ndiyo njia ya kuvutia vizazi vipya, kinyume na kujaribu kuligeuza kanisa hilo kuwa la kisasa na lenye raha. Kiongozi huo mwenye umri wa miaka 82 amepokelewa kwa shamra shamra kubwa kutoka kwa maelfu ya vijana wakati akiwasili kwenye sherehe za siku ya vijana duniani zinazofanyika kwenye ufukwe wa Panama Bay. Darzeni ya waumini walishika mabango yenye rangi ya manjano, bluu na nyekundu yaliyokuwa na maneno ombea Venezuela. Bunge la India jana lilipitisha sheria inayotoa nafasi ya kupewa uraia kwa baadhi ya watu kutoka dini za walio wachache lakini sio Waislamu, hatua iliyochochea maandamano kuzuka kaskazini mashariki mwa nchi. Mswada huo unalenga makundi ya Wahindu, Wakristo na Makalasinga waliotokea Bangladesh, Pakistan na Afghanistan na ambao wameishi India kwa takriban miaka 6. Waislamu wameenguliwa kwenye sheria hiyo ambao wakosoaji wanasema ni mbinu ya dhahiri ya Waziri Mkuu Narendra Modi kwa wapiga kura wakati India ikijitayarisha kwa uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwezi Mei. Na Marekani inatekeleza mikakati mipya ya kukagua wahamiaji wanaojaribu kuingia hapa nchini kupitia mpaka wa Mexico wa San Ysidro. Wizara ya usalama wa ndani ya Marekani imesema kuwa mikakati hiyo mipya itatoa uwezo wa kuwarejesha Mexico baadhi ya waomba hifadhi wakati wakisubiri kusikilizwa kwa maombi yao. Tangazo hilo limeongeza kuwa Mexico itatoa misaada ya kibinadamu kwa wahamiaji hao wakati wakisubiri matokeo. Wizara hiyo imesema kuwa imechukua hatua kutokana na changamoto za kiusalama zinazoshuhudiwa kwenye mpaka wa kusini mwa Marekani. Amesema kuwa mfumo huo mpya uliopewa jina la Migrant Protection Protocols ama MPP utatoa nafasi ya kisheria ya kuwazuia walanguzi wa binadamu, makundi ya kihalifu pamoja na kunasa dawa na bidhaa haramu kwenye mipaka. MPP pia itazuia watu kujaribu kuvuka mpaka bila vibali na kutoa madai ya uongo ya kuendelea kubaki Marekani, huku nafasi ikitolewa ya kusaidia wanaohitaji kupewa hifadhi kihalali. Wizara ya usalama wa ndani imesema kuwa inashirikiana kwa karibu na idara ya mahakama kuhakikisha kuwa mfumo huo unafanya kazi.